CHUM TV, furaha kiganjani.
Namshukuru sana Mama Samia kutuletea watu wakaja tufunza mambo ya sheria, hususan mambo mengi hatuyeji ya sheria, hususan kubwa kunako mambo ya wivi kijijini vetu, wana wivi mwingi sana. Na askari tunasema hapa hawana chaka ushirikiano, hiya njo wanaochaka, maana tukaweta hapa hawana kuja ama hawana fika kwa wakati, na tunakuibiwa sana, si usiku si mchana. Mazao tunakuibiwa, ufugaji, kuku, mbuzi mpaka ng'ombe, ambapo ng'ombe wengine hapa kwa watisha wala hawana watisha. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia kutuletea watu wakaja tufunza mambo tu hatuyeji, na tunashukuru tuchatendea kazi.
Sisi tumeshapokea elimu, lakini ushauri wangu mimi nahisi na askari nao pia labda pengine kukaa kuna ukosefu kidogo wa elimu katika utekelezaji wao na jamii. Wapewe hii elimu namna gani wanatakiwa washirikiane na jamii zetu katika kufanikisha haya mambo.
Na wito wa kuwa watusaidie, yano maswala ya wivi yawe hayako haswa Kajengwa tuchoko nayo tuchoko na huna mtambo wa mamwivi nani wala nani unaja kona njoo we kuku yako kachukurwa tu. Sasa wale unaowashutumia wevi, juzi namwambia wewe kuku yangu kuja mchukua, akambia ya kuku mmoja tu wala hajachukua mmoja wala bado mwivi hiyo kana tuambia wala bado ya hivyo siwe ndio tunakona wanatudhalilisha vibaya.
Tumegundua kwamba katika shehia hii ya Kajengwa kuna changamoto kubwa ya makosa ya jinai, kwamba jamii kuna makosa mengi ya wizi yanafanyika katika jamii. Hivyo sisi kama ni wanasheria tumelichukua na tumejikubalisha kusimamia mashirikiano pamoja ya wananchi pamoja na maaskari wa pelelezi kwa ajili ya kufuatilia mashauri haya na kuyaendesha mahakamani ili haki itendeke. Na pia katika shehia hii kumejitokeza pia wananchi kukosa elimu ya wapi wakaripoti makosa ya jinai. Hivyo tumewapatia elimu ya kutosha ya kwamba makosa ya jinai yanatakiwa yakaripotiwe polisi tena kwa haraka, kwa vile kuchelewa kuripoti kosa la jinai ni kupoteza haki.
Kwa hiyo nizidi pia kutoa wito kwa wananchi, vitendo vya uhalifu hasa masuala ya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, hakuna njia mbadala ya kusuluhisha tatizo kama hili kama sio kupeleka mahakamani, afu mahakama ndio ikatoa adhabu kulingana na upelelezi ambao utakuwa umekusanywa, lakini pia kulingana na kosa ambalo litakuwa limetokea. Hii ni kwa nini? Kwa sababu vitendo vya ukatili dhidi ya watoto au udhalilishaji kwa ujumla vinagusa utu wa mwanadamu.